Kapigwa pointi 3.
Dada, habari yako?
Safi, mambo kaka.
Safi, kwema.
Kwema mambo.
Nilikuona unataka kupigana, nini tatizo?
Mimi ndio Tausi Yanga, unasemaje? Raha na utamu Yanga timu yangu, mbona tufanya vizuri. Watu wanaongea sana. Azam wamesema sana na Simba. Leo lazima atoki mtu. Hii ndio Yanga Afrika. Cheza Yanga wewe.
Mashabiki pinzani wanapata tabu. Mashabiki wapinzani wanapata tabu, wanakuja hapa lengo lao tuzomee, kila wakija wanaambulia patupu. Sasa waambie hizi ni salamu, na salamu hizi tumempatia injinia, yuko Spain. Akirudi injinia hatukutana nawe, tupo juu.
Hebu tuongee na shabiki wa Azam ambaye yupo hapa akiwa amependeza kweli kweli. Bwana, habari yako? Safi, kwema.
Fresh man.
Pole kwa kupoteza mchezo.
Ah bwana, tushapoa. Tumepoa nini?
Wapi ambapo mmefeli mpaka mkapoteza mchezo leo?
Ah bwana, yani siwezi nikazungumzia sana mechi ya leo kwa sababu yani sikutegemea ni kwamba matokeo yatakuwa hivi. Yani mimi nilikuwa nategemea kwamba yani hawa washikaji lazima tutawafunga. Umeona, yani ndo matarajio yangu. Lakini mwisho wa siku yani kwamba yeye imetoka kama bahati mbaya, tunajua bahati mbaya mchezo tumepoteza basi.
Mmejipangaje sasa kuendeleza na mchezo, maana tayari ushakuwa pili na bado Simba na kipolo?
Kwa game jinsi game tulivyocheza leo, yani kwamba hawa washikaji hawa, yani kwamba hata next time tukikutana nao hawafurukuti. Kwa sababu gani unajua? Yani kwamba pumzi yao, umesikia? Yani hawana pumzi yangu kusema kweli. Hawa washikaji hawana pumzi. Umeona kama kipindi cha pili walikuwa washachoka kabisa yani. Umeona, alafu sisi tulikuwa tunawashambulia sana wao. Sema ndio hivyo imetokea basi. Ndio kama bahati mbaya.
Asante sana bana. Vipi?
Poa, inakuwaje mzee?
Safi, kwema.
Kama kawaida mwanangu.
Bwana, nimekubali uwanja kweli, mna rekodi nao kila siku mnawafunga. Wapi ambapo mnafanikiwa mchezo uwanja wa Azam?
Sisi unajua sisi tukicheza kwenye uwanja ambao hauna mambo mengi, sisi Yanga tuna timu nzuri, ni lazima tutashinda. Na sisi kama ingewezekana, kwa mawazo yangu mimi, ningeomba uwanja wetu tungekuwa tunatumia uwanja wa Azam, kwa sababu sisi hatujawahi kupoteza uwanja jamani. Ni tofauti na kucheza Taifa. Taifa ule uwanja umechezewa sana na mikia. Simba amechezea sana uwanja wa Taifa na tunahujumiwa sana kwenye uwanja ule. Lakini huu watu wanaogopa, wanajua tukihujumu lolote linaweza kutupata. Wananchi tuna hasira sana, hawawezi kutuhujumu hapa. Hapa peupe. Kwa hiyo sisi tunasemaje? Nilikwambia kwamba tunakwenda kushinda na huu ni mwendelezo. Sasa hivi tumekaa kileleni na hatutarajii kushuka. Hatutarajii kushuka. Tumewafunga Azam mechi ya kwanza na tunasema tutawafunga tena na tena, na tunakwenda kucheza na JKT Tanzania. Nawapa salamu kwamba waje vizuri, waje vizuri kwa sababu Yanga hatutarajii kupoteza mchezo. Tunachukua ubingwa bila kufungwa.
Kweli
Akilimali Makame Method Yanga anaongea hapa kwamba tunachukua ubingwa bila kufungwa.
anajua kabisa
Na wewe nilikwambia na kandanda umeona. Hii ni Yanga brother.
kabisa. Siongei chochote leo, nimeapa nakuja Azam Complex, siongei chochote maana nina uhakika wa ushindi. Sasa kwa niaba yangu naomba nimuite ambaye ataongea kwa niaba yangu. Yuko wapi?